Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote ameweza kuposti hii video ya Diamond Platnumz akiwa anamfundisha gari mpwa wake ambaye ni Tahiya. Na Tahiya bwana, inavyoonekana sio mara yake ya kwanza kuendesha gari. Uzoefu yuko nao, lakini ndo hivyo bado hajajua vizuri. Sasa Mama Dangote bwana ameposti hapa hii video bwana, nadhani tuiangalie hapo. Akaja akaandika kwamba Tomkaka roho si yake hapo. Kwamba bwana Diamond Platnumz alikuwa anaogopa kweli kweli kipindi anaendeshwa na Tahiya. Mama Dangote anasema Tomkaka roho si yake hapo.
Nini?
Bro, am I a driver?
Girl, ndio.
Bro. Oh, bro, easy.
Nini?
What you tell
Hebu tu basi.
Bro, unaweza kuingia babani?
Ndio.
Beki unajua kukanyaga?
Yes.
Mtuombee jamani eh. Aha.
Eti mtuombe.
Kama mnavyoona. Bwana bana sana huko mshikaji wangu.
It's fine, you're safe. Don't worry.
Hey.
Msubiri. Unaogopa nini? Hutokufa. Get out.
Okay. Ah, kwa tugeuzie hapo. Hapo twende roundabout, tugeuzie roundabout kwa.
What do you want?
Ndugu yangu, na uhakika na spidi yako?
Ndio.
Unaacha barabara wewe jamani.
Cha mimi. Si utafika.
Maoni ya watu by the way ni mengi. Huyu anasema yani mtoto anafanya mazoezi na renji. Anasema pesa pesa wewe. Ni wakati utukumbuke na sisi. Huyu akaja akasema umeongea kwa uchungu sana dadangu. Kwa sababu kwamba that is Zuchu's car. Kwa sababu kwamba naye Nasibu anao yake hazifanani hata kala my dear. Huyu anasema lini pesa zimalize tofauti zetu na sisi jamani, na sisi tupate. Huyu anasema ipo tu siku kipenzi. Wacha tu, we acha tu. Mama yangu sie wengine hata bajaji hatujui kuendesha. Huyu akaja akasema ushatakiwa kwamba ushatakiwa ujiconnect unatakiwa ujiconnect usilalamike. Huyu anasema kwamba amina kipenzi, ipo siku na sisi Mungu atatuona. Haya, waliotoa mimba roho zao zinawauma kimoyomoyo huko alipo. Huyu anasema ni kweli kabisa, wanaumia mno. Na wewe ulitoa mimba, nini? Huyu akaja akasema huwezi kujua, sio lazima wangekuwa matajiri, wangeweza kabisa kuwa, kwamba huwezi jua, sio lazima wangekuwa matajiri, wangeweza kuwa hata kabisa majambazi pia. Huyu akaja akasema kweli kabisa. So huyu hapa anasema sio kila aliyetoa mimba eti yule mtoto angekuja kuwa tajiri, wengine wangekuja kuwa majambazi. Watu wakacheka kweli kweli hapa. Nampenda sana Diamond Platnumz anavyompenda huyu mtoto, mapenzi alotakiwa amuonyeshe Esma ndo ana yamalizia kwa huyu mtoto.
Huyu akaja akasema kweli kabisa, kwani Diamond haoneshi mapenzi kwa Esma? Sijuzi tu akina Esma Platnumz walikuwa wanakula bata London kipindi cha show ya Diamond. Au unataka wawe wanapostiana postiana ndo ujue wanapendana? Huyu anasema that is a man, kwamba that is a man with a good heart. Anasema Mungu aendelee kumbless Diamond Platnumz na kuilinda familia yake siku zote. Kwa sababu kwamba kwani si mjomba wake jamani? Esma Platnumz kashapewa biashara, nao ni boss in town. Ulitaka mapenzi gani tena? Huyu akaja akasema hebu soma vizuri, muwe mnakula kwanza ndo mnaingia huko mitandaoni. Sasa mimi niki mpenda sana mtoto wako, si ndio upendo wangu kwako? Wapi nimesema kwamba hampendi Esma au amuonyeshe upendo? Hebu acheni hizo bwana. Huyu akaja akasema mbona kama comment yako sijaielewa. Huyu akaja akasema unamaanisha hivi, namaanisha hivi. Ulitaka Esma atoke kwenye biashara zake aje kucheza na kaka yake? Huu upendo Nasibu anaompa Taia ni wajibu kwa mtoto cause ni anko wake. Wewe ulitakaje labda? So hapo by the way wameanza kubishana. Yanasema kwamba we mwenyewe ndo umeandika mapenzi alotakiwa kumuonesha Esma Platnumz ndo anamuonesha mtoto wake. Hiyo sentesi inamaanisha Diamond Platnumz amuoneshe mapenzi dada yake. Nadhani wewe ndo ule kwanza kabla hujaja kucomment huko mitandaoni. Haya bwana. Tuachane nao hao. Jamaa ndugu zake wanaishi vizuri. Anasema and it's nice to see. Mungu amuongoze. Huyu akaja akasema ndo maana anabarikiwa kila kukicha. Sana tu anajali sana familia yake. Sio kama sisi Wazaramo. Ukute Mzaramo anasaidia mtoto wa ndugu yake. So butu. Anasema mbona Mzaramo jamani, sema roho ya mtu tu. Nampenda mwanangu Simba, achana mama Simba akule raha. Yaani ndio maana Mwenyezi Mungu ataendelea kumbariki kwa sababu anagawana na wenzake. Anasema mashallah, mjomba anawajibika vizuri sana kwa mpo wake. Anawajua ndugu zake, unawajua ndugu zake au unaongea tu? Kuna ndugu zake kibao wanateseka na maisha, jamaa hata hawajali. Yakasema kwamba kwa hiyo hao ambao yuko nao siku zote ni sio ndugu zake. Huyu akaja akasema maisha yana siri sana, wewe ishi tu na ndugu zako kwa amani, acha kumwangalia Diamond. Anasema kwamba ndo kwanza wanarogana. Anasema ila si ya wabongo, roho zetu muda wote za kwa nini tumejawa na hasad. Huyu akaja akasema ambao hatuna hela tunachekelea tu, ila maisha haya bwana. Huyu akaja akasema tunakenua meno kama wapumbavu, badala tutafute hela. Huyu akaja akasema tuna furaha ndugu yangu, kwa sababu kwamba alhamdulillah kwa pumzi na afya iliyo njema, maana kuna wengine wako hospitali, kwa hivyo mimi sikufuru. Huyu akaja akasema kwamba watoto hawa bwana wanaenjoy kuzidi hata watoto wake, kwamba watoto hawa bwana wanaenjoy kuliko hata watoto wake. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akaja akasema hata ndugu zao upande wa baba na wao wanaenjoy zaidi kuliko wao, kwa sababu hawaishi na baba zao, mjomba ni mama. Huyu anasema upande wa baba upi baby? Baba zao hawa watoto si wana watoto wengine huko wanaishi nao, ila hawa ndio wako kwa mjomba. Wale wanafaidi baba zao, hawa wanamfaidi mjomba. Huyu akaja akasema ukitaka baraka kwa watoto wako wapende watoto wowote walio karibu nawe pasipo upendeleo. Hapo ndipo unawapa baraka watoto wako pia. Huyu akaja akasema yes, hao watatu hawaenjoy na baba yao sababu hawaishi pamoja na wanaonana kama mvua za masika. Lakini kwa hawa wa Esma na wenyewe hawaenjoy na baba zao sababu wanaishi nao mbali. Wanapata bata la mjomba, la kwa mjomba. Okay.